Moja kwa moja kutoka kanisa la Jesus Power Miracle Center Arusha Sombetini, niko na mtumishi
Daniel.
Daniel. Nilikuwa na mahojiano mawili matatu kuhusiana na ibada ya leo, siku ya Pasaka, tarehe ngapi?
12.
Tarehe 12, siku ya Pasaka duniani. Tumesikia mahubiri wa mtumishi Dr. Bishop Jennifer Komaki akihubiri kwamba Yesu alipofufuka na amefufuka ndani ya mioyo yetu. Amina. Na je, unawaambia nini watazamaji wanaokuangalia? Ibada ilikuwaje na vipi kuhusiana na neno la Mungu?
Kwa kweli ibada ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri sana kuanzia kipindi cha kwanza, kuanzia kwenye sifa mpaka mahubiri ya kwanza ya mchungaji Jennifer Doctor kwamba Yesu amefufuka mioyoni mwetu na akafufuka kweli, maana kipindi hicho kwa kweli tunamhitaji Yesu. Na cha pili kwenye neno kuu la Bishop Apostle Maboya, hapo sasa ndo palikuwa hatari kabisa. Hapo mafundisho aliyofundisha akasema kwamba corona ni kama kideri. Kwamba kideri kikiwa kinawakuta kuku wanatengana, lakini kwa sasa hivi umewakuta wanadamu. Kwa hiyo tumrudie Bwana kwamba Yesu amefufuka kweli na ile nguvu ya ufufuo tuko nayo, ila tu kwa kuliheshimu jina la Yesu.